Karibu sana katika sehemu ya 13 ya simulizi iitwayo Hatima Yangu. Katika sehemu ya 12 tulishia pale ambapo Sani alikuwa na ugomvi wa vuguvugu pamoja na Maira, ambapo Sani alimsukuma Maira mpaka akadondoka chini, na aliponyanyuka Maira alianza kumsukuma Sani, na aliponyanyuka Maira alianza kumsukuma Sani, na tulishia pale ambapo ilisemekana kwamba Sani alikuwa anaelekea kwenye ngazi na aliishia tu Maira kuita Sani. Na ugomvi huo ulitokana na Sani kumzuia Maira kunywa Coca-Cola baada ya Sani kutambua kwamba Maira ana mimba ili hali Maira mwenyewe hajui. Nini kiliendelea? Basi uwe nami katika sehemu ya 13 ya simulizi Hatima Yangu. Mtunzi ni Salma Ramadhani. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, na mimi ni Director ON. Utaipata simulizi kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Subscribe, comment, share, like, alafu endelea kwa pamoja nasi kwa simulizi hii na nyingine nyingi kweli kweli. Twende pamoja. Mr. Grayson alipokea simu na hapo alikutana malalamiko mengi. Nimesema mtenganishe sana na Maira. Badala yake unamwacha Maira anamuumiza Sani. Hivi unajielewa kweli? Alifoka mama. Samahani, lakini sasa mimi nawezaje kuwatenganisha ukizingatia mimi mwili wangu umeenda na siwezi sema kwamba natumia mwili wangu kuweza kuwatenganisha watoto. Sawa, mimi najua kipi cha kufanya. Maana wewe umekaa tu hauna lolote unaweza kulifanya hapo, si ndio? Sawa, samahani, lakini nataka kuuliza, kwani Maira na Sani mahusiano yao yanaathiri vipi kazi zetu? We hayo hayakuhusu. Huyo bibi umeshampata? Hapana. Fanya kila njia unayoweza kumpata na hakikisha kuwa hajatoa siri yetu hata moja, la sivyo wote tutakuwa mashakani. Simu ilikatwa na Grayson alitizama. Eti wote tutakuwa mashakani? Wewe utakuwa mashaka gani sasa? Ili hali hata sura sikutambui. Unajiita tu mam. Alilalamika Grayson na kuendelea kulalamika zaidi. Alafu Sani ana nini? Kila mwanamke yeye tu, usimguse Sani. Usimguse Sani. Wapumbavu tu wote hao. Mama, aliita Maira aliyekuwa mapajani mwa mama yake. Ndio. Mimi nahisi Sani kuna kitu anakijua. Kitu gani? Sijui, lakini nahisi tu hivyo. Basi kuwa naye makini. Maana hujui kwa nini ameamua kimya. Na vipi kuhusu Dula? Sijamtia machoni siku nyingi sana. Hata mimi sitambui ameelekea wapi. Maana mimi ni partner wake, lakini hajaniambia kwamba ameelekea wapi. Tangu apotee bibi na yeye pia akapotea kabisa. Aliguna mama yake na kumtizama. Mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Na hali yako hiyo tena nakuwa na hofu zaidi. Tabu, unaona tukirudi nyumbani mpaka pale utakapojifungua? Aliitikia Tabu na kuinuka kisha akamtizama mama yake. Patricia alikuwa ndani ya chumba alicholazwa Sani. Alimwandalia juisi na Sani alimpita kisha akakaa na kuanza kumtizama. Uliza, alisema Sani. Ni kuhusu Maira. Kafanyaje? Huoni kama yuko tofauti? Yaani kuna vitu anavifanya vya ajabu ajabu, alafu kama ana nguvu za ajabu ajabu hivi. Kwamba ni mzimu au mzuka? Hapana, yani kama ni gaidi au jambazi, maana da Maira ana uwezo mkubwa wa kupigana. Ulimwona wapi? Aliuliza San, na Patricia alimtizama kisha akamuuliza. Unatambua hilo sio? Natambua nini? Aliuliza Sani. Ya kuwa Maira na uwezo mkubwa wa kupigana. Ya kuwa Maira na uwezo mkubwa wa kupambana? Ndiyo. Umejulia wapi? Wewe si ndio umeniambia? Alijibu Sani na kumtizama Patricia aliyekuwa akimtizama tu. Alionekana Maira akiwa na makaratasi na alipatiwa na mama yake yakimuonesha kuwa yeye ni mjamzito, huku akitembea na kuelekea hospitalini. Sani aliita kisha akanyosha karatasi. Hapana, hiyo sio nzuri. Sani, mimi ni mjamzito na mtoto ni wa kwako. Hiyo mbaya hiyo. Hivi mara ikatee mimba yake wakati ni yake? Au atakumbuka kuwa nilisingizia kwamba nimelala na Grayson? Alikuwa akijiuliza na alipamiana na Patricia kisha makaratasi yale yakadondoka. Haraka haraka aliyaokota na Patricia alibaki kumtazama. Inaonekana na mawazo sana. Vipi, umeachwa? Aliuliza Patricia. Maira alicheka kisha akamwambia, hata wewe unaonekana na mawazo sana. Vipi, umefukuzwa huko ndani? We, aliinua mkono wake na kutaka kumpiga lakini Maira aliudaka. Hebu nenda kwa amani. Alimwachia mkono wake kisha akaondoka zake.
Sani alikuwa akifikiria jambo na muda huo Maira aliingia. Mbona umechukua muda mrefu hivyo kuja? Nilikuwa nakuja tu mbona. Sasa hivi ni saa 4, muda bado sana. Aya, njoo ukae. Subiri basi nikukatie matunda. Nimeshakula kila kitu. Njoo ukae, alisema Sani na aliona makaratasi. Makaratasi ya nini hayo? Aliuliza Sani na Maira aliingiza ndani ya pochi yake. Hamna, alisema Maira. Hamna nini? Hebu yalete. Si umeniletea mama? Hapana, sio yako. Yaani unavyokataa kunipa ndivyo unavyofanya nitake kujua zaidi hizo karatasi za nini. Hamna kitu, alisema Maira na kuzitoa ndani ya pochi yake baada ya kumuona Sani akianza kumfuata. Leta hizo karatasi. Sitaki, alisema Maira na kuanza kukimbia nazo kuelekea nje. Alipofungua tu mlango alikutana uso kwa uso na sura ya Mrs. Aji aliyekuwa akija pale. Pembeni yake alikuwa Patricia aliyekuwa akitabasamu. Umefuata nini hapa? Nilikuwa. Kabla hajamaliza kuzungumza Mrs. Alhaji alimpiga kibao na ilisikika sauti ya Sani ikifoka. Mama! Sani alienda na kumshika Maira na kumweka nyuma yake. Unampigia nini binti wa watu? Binti wa watu. Alivyokusukuma kwa mfano ungekufa. Angeniambia ni bahati mbaya, si ndio? Wakati kwa anakusukuma makusudi kabisa? Aliuliza Mrs. Alhaji. Mimi ndo nilianza kumsukuma yeye. Na hakumaanisha kuniumiza. Wewe unaongea kama nani? Aliuliza Mrs. Alhaji na kumpiga mwanae kibao cha bega. Mwache aongee mwenyewe. Mama, inatosha eti, alisema Sani na kumgeukia Maira. Uko salama? Maira alitikisa kichwa ishara ya ndio, na Sani alimwambia, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Atoke hapa. Aondoke, sitaki kumuona, alisema Mrs. Alhaji. Mama, hebu acha basi. Kwa nini aondoke na amekuja kuniona? Chagua moja, niondoke mimi au aondoke yeye. Mama, hebu acha lakini. Kwa nini unataka ugomvi hospitalini? Basi mwambie binti aondoke. Sitaki kabisa kumuona. Maira alienda kuchukua begi lake na kuweka karatasi zake. Maira, aliita Sani kisha akaenda kumshika mkono Maira. Hauendi mara, utabaki hapa na mimi. Ah, kwa umeamua kumchagua mwanamke si ndio? Mimi niondoke si ndio? Hapana, alisema Maira na kumshika mkono Sani. Mimi nimeshamaliza haja yako. Baki hapa na mama yako. Samahani kwa kuleta usumbufu hospitalini. Mimi naenda. Maira alitoa heshima kisha akaondoka zake. Patricia alitabasamu na alipomaliza kutabasamu alikutana na sura ya Sani. Nahitaji kulala, hivyo nyie wote ondokeni. Sani, mama, nimesema nataka kulala, tafadhali ondokeni. Sawa, alisema Mrs. Alhaji kisha akaweka kikapu chake na kutoka na Patricia. Nashukuru sana kwa kunionyesha huyo mshenzi. Akija hapo hospitalini usite kuniambia, maana sitaki aweke uhusiano na mwanangu hata kidogo. Mama mkwe, usijali, mimi niko pamoja na wewe. Sawa, alijibu Mrs. Alhaji na Patricia alitabasamu akiamini ya kuwa amempata mtu wa kumsaidia. Maira alikuwa ndani ya chumba chake na kwa nje alionekana mtu akimtazama kupitia bainokula yake, ilikuwa ni mikono ya kike, na baada ya hapo alitabasamu kisha akaitoa bainokula yake ndani ya gari na kuwasha gari lake jekundu kisha akaondoka zake. Maira alikuwa ameshikilia simu yake huku jina Sani ilionekana juu ya kioo chake, na alikuwa akijishauri atume message au ampigie simu, lakini hakufanya hata kimoja kati ya hivyo. Unataka kufanya nini? Ilisikika sauti ikizungumza nyuma ya masikio ya Maira. Maira alishtuka na kuachia simu yake chini, na kabla hajadondoka chini katika hali ya haraka sana ilidakwa. Kuwa makini bana, mimi sina la kununulia simu nyingine. Sani, aliita Maira kwa furaha na kumkumbatia kwa kilia. Wacha basi kulia jamani, alisema Sani huku akimpiga piga mgongoni akihitaji nyamaze. Maira, aliita Madam M. Maira alipangusa machozi kisha akaenda kufungua mlango. Nimesikia unalia. Hapana mama, mimi nahisi usingizi tu, usiku mwema, alisema Maira na kufunga mlango wake. Alipofunga tu mlango, taa ilizimwa. Sani, ni wewe? Aliuliza Maira, na ghafla aliona mwanga wa rangi rangi uliokuwa ndani ya kitufe kidogo kilichokuwa kimebeba pete. Maira alikisogelea na kutabasamu akiwa na furaha, na baada tu ya kishika, Sani na yeye alimshika tumbo lake kwa nyuma kisha akamwambia, nataka tuishi pamoja sisi watatu. Watatu? Ndiyo, mimi, wewe na Sani mdogo aliyeko ndani ya tumbo lako, tabasamu.
Maira aligeuka na kumtazama. Sani, aliita Maira. Aliitikia Sani aliyekuwa bado ameyafumba macho yake. Kuna kitu nataka kukuambia. Sani aliyafumba macho yake kisha akaichukua ile pete na kumwambia, niambie. Mimi ni mjamzito, najua hilo, alisema Sani kisha akachukua mkono wa kushoto wa Maira na kuanza kumvisha pete. Mimi ni yule albino. Sani alisita kuingiza pete kisha akamuuliza, wewe ni Tabasamu? Ndiyo. Sawa, alijibu Sani kisha akamvisha pete na kumwambia, sitaki ujue mambo ya nyuma yanayokuhusu wewe. Mimi nafurahi tu kwa sababu kwa sasa uko pembeni yangu na umebeba kiumbe changu. Tukianza kuchunguzana maisha ya nyuma, tutajikuta tukianza kutia doa katika mahusiano yetu. Umenielewa? Ndiyo, alijibu Maira kisha akatabasamu na kumkumbatia Sani. Lakini nataka kuuliza swali. Ndiyo. Hawa ni nani? Hawa? Alijiuliza Sani kisha akajibu, kwani hawa ni nani? Mimi nakuuliza wewe, naona niuliza, alifoka Maira. Sasa tunaongea taratibu tu. Hawa yupi huyo? Maana mimi simfahamu mwanamke yote mwenye jina hilo. Unanidanganya na nilikusikia kabisa ukisema andika Hawa. Andika Hawa wapi sasa jamani? Aliuliza Sani na hapo alikumbuka. Aha, kumbe ulisikia sio? Ndiyo, alijibu Maira na kuikunja mikono yake. Maira, aliita Sani na kumshika mikono. Unajua sikupenda kuandika jina lako maana daktari angeweza kugundua kwamba una mimba. Hivyo nikamwambia andike Hawa, lakini si kwamba nina mwanamke ambaye ana mimba na anaitwa Hawa. Ina maana hutaki watu wajue kwamba na mimba yako? Maira, mbona kama unakuwa mwanamke wa Kiswahili sasa? Hebu njoo hapa, alisema Sani na kumshika Maira mkono kisha akakaa kwenye kitanda na kumkalisha Maira katika mapaja yake. Sio kwamba sitaki watu wajue kwamba una mimba yangu. Hapana, ila nataka watambue hilo ukishakuwa tayari mke wangu. Tukiwa pamoja ndani ya ndoa. Unamaanisha nini? Leo nimekuvisha pete ya uchumba. Utajiandaa kesho, kisha kesho kutwa nitakuvisha pete ya kuwa mke wangu. Mbona haraka hivyo? Hata mimba pia iliingia haraka hivyo hivyo. Maira alicheka na kumtizama Sani. Baada ya siku mbili, alionekana Sani na Maira wakiwa katika chumba kilichokuwa kimepambwa vizuri, huku Maira akiwa ametoka bafuni kuoga na alishusha gauni lake. Sani bado alikuwa amevalia kanzu yake iliyokuwa inaonekana ni safi kweli kweli, akiwa anatabasamu na kutizama kile chumba. Maira alimsogea taratibu na kwa aibu kisha akamuita Sani. Aliitikia Sani. Maji bafuni tayari, ukaoge. Sani aligeuka na kumtizama Maira aliyekuwa bado akitizama chini. Kwa nini leo unatazama chini? Ili hali wakati wote tulipokuwa tukizungumza ulikuwa ukinitazama kwa macho makavu kabisa. Maira aliishia tu kutabasamu na kutazama chini tena. Au kwa kuwa unajua kinachokwenda kutokea leo, ndio maana watizama chini? Maira alimtizama kisha akatabasamu. Nenda ukaoge bwana, alisema Maira na kuanza kumsukuma Sani kumpeleka bafuni. Alimfikisha na alipotaka kuondoka Sani alimuingiza ndani kisha akaufunga mlango. Unawezaje kumwacha mume wako akaoga mwenyewe alafu wewe ubaki nje? Sani aliita Maira akijitahidi kujitoa, lakini Sani hakumruhusu afanye hivyo. Haya, nivue nguo. Sani, hauruhusiwi kukataa, maana utaandikiwa dhambi. Mimi ni mume wako kuanzia sasa. Alafu kwani bado unaendelea kuniita Sani? Sasa nikuitaje? Jina zuri zuri la kuonyesha heshima yangu. Mimi ni mume wako eti. Na ni pepo yako pia. Maira alitabasamu tu na kubaki akimtizama Sani. Nini? Aliuliza Sani baada ya kumwona Maira anamtizama sana. Nakupenda, alisema Maira, na Sani alishika moyo wake na kushusha pumzi ndefu. Hiyo raha ndio isikia, sidhani kama itajirudia tena. Ila inaweza kujirudia tena. Wapi? Aliuliza Maira. Kitandani, alijibu Sani na kuanza kumsogelea Maira. Upande mwingine alionekana Patricia akiwa na Mrs. Alihaji wakiwa wamekaa sebleni. Mama, kwa nini unakuwa na hasira hivyo? Wewe punguza jazba, si amekuja hapa nyumbani? Tutamuonyesha mbona, ataondoka tu mwenyewe, alisema Patricia, na Mrs. Alihaji alitazama chumba alichokuwa kaelekea Sani na Maira. Basi tutaanza hiyo kazi kesho. Upande mwingine, kuna shida gani? Mbona kama na mawazo? Aliuliza mfanyakazi wa Madam M na alimtazama kisha akamwambia, Moyo wangu hauna amani kabisa yani. Naona kama mwanangu atapata shida sana katika ile familia. Japokuwa mume wake anampenda, lakini mama wake nilimwona alivyokuwa akimtazama mwanangu kwa macho ya husuda kabisa. Yeye yule na yule mwanamke yule Patricia yule. Basi palipambazuka asubuhi na Sani alionekana akiingia ndani akiwa amebeba chai pamoja na vitafunio alivyokuwa amevipanga sehemu moja. Wewe mwanamke, aliita Sani, na alipona Maira aitiki alimpulizia upepo masikioni mwake. Sani, aliita Maira, amka, umekucha sana. Unywe chai na Sani mdogo eh? Eh, aliitikia Maira kwa presha na kuangalia saa, ilikuwa ni saa 2. Kwa nini hujaniamsha? Mama lazima atagomba tu. Wewe tulia hapo kwanza unywe chai. Ndani hamna mtu zaidi ya mimi na wewe. Hao wote wameenda ofisini. Kweli eh? Ndio. Bora hata. Haya, kaa vizuri nywe chai. Maira alitoka na alikuwa ni majira ya saa 3 kasoro. Alimkuta Mike na Sani akiwa amekaa sebreni. Shikamo mama. Sina haja ya shikamo yako. Hiyo shikamo yako mpelekee mama yako huko. Yaani binti wake ndo unaamka sasa hivi? Nani akufanyia usafi hapa? Eh? Nani amwandalie chai mmeo? Au unataka Patricia ndo andae vya mume wake na baadaye muandalie mume wako? Hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Sungeamka mapema. Yaani sipendi hata kukuona. Sijui umemlogea dawa ipi mwanangu mpaka akakuoa wewe. Mama, mama, aliita Sani kisha akamsogelea Maira na kusema, mimi ndo nimemkataza siamke mapema. Kuna tatizo kwani? Na kama ni chai niliandaa mimi na tumesha kunywa, kuna tatizo hapo? Sitaki umfokee Maira, ukizingatia tayari ni mke wangu, sitopenda. Alizungumza Sani na Maira alimtaka nyamaze. Mama, samahani, sitaweza tabia kulala kwa muda mrefu hivyo kwa siku ya kesho. Pia namwombea Sani msamaha. Unaniombea msamaha nimekosa wapi? Aliuliza Sani na Maira alimshika mkono akimtaka nyamaze. Samahani mama. Huna lolote, kujifanya tu mtu mwema, mwehu wewe. Mrs. Aliaji aliondoka zake na Maira alimpiga Sani kibao cha bega. Unaniumiza bana. Umie kabisa. Unaweza kunidanganya? Sasa nisinge kudanganya, si ungemtoa Sani mdogo nje na njaa? Maira alitabasamu na Sani alimkisi mdomoni kisha akamwambia, natangulia, hakikisha unakuja ofisini sawa eh? Maira alitikisa kichwa ishara ya ndio na Sani alitaka kumbusu tena ila Maira alizuia. Hebu toka hapa, ondoka. Sani aliondoka zake na alipofika mbele aliita, Maira. Abe. Sani alimkonyeza na kumwambia, usichelewe kuja ofisini mke wangu eh, nakupenda eh. We, aliita Maira na kutizama kulia na kushoto. Nakupenda mke wangu eh. Alirudia kauli ile kwa sauti kisha akaondoka zake. Maira alitabasamu na aligeuka na tabasamu lake liliishia hapo hapo baada ya kumuona Mrs. Alhaji. Umemaliza kumchekea sasa eh? Aya, haraka nyumba na vyombo vingae. Ndiyo mama. Usiniite mimi mama, na mimi sio mama yako. Wala siwezi kutotoa mtoto muuaji kama wewe. Unashangaa nini? Kwenda kaoshe vyombo kule. Alizungumza Mrs. Alhaji na kumsukuma Maira aliyedondoka chini. Wacha kujilegeza hapa. Sio kama mama yako hapa. Hebu amka. Mama, ilisikika sauti ikiita na alikuwa ni Thabit. Unamfanya nini binti wa watu? Sani akigundua hili atakuchukia sana. Embu acha kumezeshwa vitu ambavyo havina faida. Thabit aliondoka na wakati huo alionekana Patricia akitabasamu. Maira, utaondoka mwenyewe kwenye hii nyumba na nitaendelea kumtumia huyu mama mpaka nitakapojihisi kwamba nimeridhika kumtumia, alijisemea Patricia kimoyomoyo. Uko salama? Aliuliza Thabit. Ndio, naweza kuomba kitu? Kitu gani hicho? Usimwambie Sani chochote, maana msitaki kuwagombanisha baina yao. Sawa, alijibu Thabiti na kuondoka zake. Sani alikuwa ndani ya ofisi yake na sasa ilitimia saa 7 za mchana. Huyu mwanamke haja mpaka sasa hivi, wala hajapokea simu yangu. Anashughulika na nini? Ni bora niende nikamtazame. Alibeba koti lake, lakini kabla hajatoka Patricia aliingia ofisini kwake. Kuna nini tena? Kuna hizi document. Inabidi uzipitie. Weka mezani kwangu. Hapana, zinahitajika baada ya nusu saa, hivyo ni vyema kama utazipitia kwa sasa hivi. Sawa, leta. Sani alizipokea kisha akaweka koti lake na kuanza kuzipitia haraka haraka. Naona ziko sawa tu. Lakini kuna mahali naona hazipo sawa. Wapi hapo? Hapa, alisema Patricia na kumsogelea karibu kwa kimuelewesha.
Okay sawa, hebu ngoja nizipitie pitie kidogo. Hautaenda mahala leo, na Maira atafanya kila atakachoambiwa na mama, na na hakika leo ukirudi hautamkuta nyumbani. Nyumbani. Hivyo binti, mbona mvivu sana eti? Kufua hizo nguo tatu tu mpaka muda huu bado tu? Namalizia mama. Maji kule kuelekeza kwenda kuchota ni mbali, kwa hiyo ndio maana natumia muda mwingi kufua nguo hizi. Hebu fanya haraka, mimi nahisi njaa bwana. Ndiyo mama, alijibu Maila kisha akaendelea kufua nguo zilizokuwa zimebaki baada ya kuanika kamba tano. Alifuta majasho na kuendelea kufua kwani alikuwa yuko juani. Utaondoka tu na kurudi kwenu. Na kuchukia sana mimi. Alizungumza Mr. Alihaji na kumtazama Maila aliyekuwa akienyeka juani. Baada ya masaa mawili alionekana Maila akiwa anapiga deki huku Mrs. Alihaji akiwa anatazama TV na message iliingia kwenye simu yake. Sani anakuja. Alimtazama Maila na kutabasamu. Maira, nenda kaoge mwanangu, uje pumzike mimi nimalizie. Hapana mama, ngoja nimalizie. Hapana, nenda kapumzike. Lakini mama, namalizia tu hapa kisha nipumzike. Nimesema kaoge uje pumzike. Unataka sana jinsi kama tumefanyisha kazi hapa ndani? Nenda kaoge na dakika 5 wewe umesharudi hapa. Sawa. Maira aliondoka na Mzee Alihaji alimtazama kisha akatabasamu tu. Maira alirudi akakaa na kutazama television. Weka miguu yako hapo kwenye kimeza ili mwili urelax. Maira alifuata kama alivyoambiwa na kuanza kutazama TV huku Mrs. Alihaji akitabasamu tu. Aliendelea kudeki na muda huo aliingia Sani ndani. Alimkuta mama yake akiwa anadeki huku Maira akiwa anatazama TV na kucheka. Maana aliita Sani. Aliendelea kudeki muda huo nao aliingia Sani ndani. Alimkuta mama yake akiwa anadeki huku Maira akiwa anatazama TV na kucheka. Mama, mama, aliita Sani na Maira aligeuka kwa tabasamu. Kwa nini unafanya usafi sasa hivi? Nitafanyaje mwanangu? Na nyumba hii haina mfanyakazi. Inabidi nifanye tu kazi zangu tu mwenyewe. Na mkeo kama mnavyoona kuanzia asubuhi TV tu, TV na yeye. Mimi ndo wa kufanya kuosha vyombo, kumpikia, kumdekia. Hana hata shughuli na mimi. Maira alimtizama kwa mshangao na Sani alimtizama Maira. Maira aliita Sani. Abe, chukua mapo safisha hapa ndani na usimwache mama kufanya shughuli zote mwenyewe. Alafu simu yako iko wapi? Simu, alijiuliza Maira na mamake sana alidakia. Wakati nafanya usafi asubuhi alinituma nikamchajia ndani kwangu, hivyo ipo ndani kwangu kwenye chaji. Maira alitazama kwenye meza alipokuwa ameiweka simu yake wala hakuiona. Maira, nataka nikaoge, niendelee maji bafuni. Ngoja nikachot. Kabla hajamaliza kuzungumza msaliaji alimdakia. Ukaenda wote kwenye bomba la mvua, maji si yanatoka ili amalizie hapa kufanya usafi. Au acha tumalizie kudeki. Hapana, alisema Sani. Maira, chukua mopa. Maira alichukua na Sani aliondoka zake. Maira alimtazama Mrs. Alhaji na kumuuliza, kwa nini lakini mama ameongea uongo? Uongo gani? Ya kuwa mimi hakuna kazi niliyoifanya kuanzia asubuhi. Kwani umefanya kazi gani wewe? Nani kakuona kama umefanya kazi? Tena usinitubue mimi nyo. Mrs. Alhaji aliondoka zake na kumwacha Maira katika hali ya huzuni. Alitambua kuwa Mrs. Alhaji alipanga tu mipango yote hiyo ili yeye aonekane mbaya kwa Sani. Aliyafuta machozi yake yaliyokuwa kumtilika na kuendelea kufanya zake usafi. Sani aliingia mezani kula na mama yake alimwandalia chakula. Hiki chakula kitamu kweli. Amepika nani? Amepika Maira. Mbona uniambia hajafanya kitu chochote kuanzia asubuhi? Labda hukunielewa. Hiki chakula amepika kwa ajili yako tu, alisema Mzee Alhaji, na Sani alisita kula. Ina maana wewe hujala mpaka saa hizi? Ndo nimechemsha vindizi vyangu viwili tu viko hapo jikoni. Maira, Maira, aliita Sani. Abe, hiki chakula umepika wewe? Ndiyo. Sani alitupa kijiko chini. Kikoje kwani? Aliuliza Maira. Unapika chakula changu peke yangu? Kapika chake na chako, yeye kashakula cha kwake, kwa hiyo kimebaki cha kwako tu mwanangu. Wewe kula tu, mimi nitapika tu cha watu wote. Hapana mama, nimeshiba. Na nafikiri nirudi tu ofisini. Sani aliinuka zake na kuondoka. Maira alimtazama Mrs. Alhaji na alimkuta akitabasamu huku akimpandisha macho juu. Basi palifika usiku na Sani pamoja na familia yake wote walikuwa mezani. Maira yuko wapi? Aliuliza Sani. Sijajua, alijibu Patricia. Muda wa kula huu yeye anafanyaje?
Aliuliza Sani na kusimama na kutaka kwenda kumuita, ila Maira alitokea. Njoo ule, kwa nini unajitenga tenga? Aliuliza Sani, na Maira alipovuta kiti ili akae, Mrs. Alhaji alisema, ameshakula huyo. Wakati napika aliniambia anahisi njaa sana, hivyo nikampatia mtoli na chapati zilizokuwa zimekwisha kamilika akala. Aha, alisema Sani. Basi tuendeleeni. Maira alimtizama tu Mrs. Alhaji na alimkuta akicheka tu chini chini. Alirudisha kiti chake na kuanza kuondoka, lakini alishikwa mkono na shemeji yake. Njoo ule, alisema Thabiti na kumvuta, kisha akamvutia kiti na kumkalisha. Mimi naamini hujashiba, hebu kula. Maira alichukua kijiko na kuweka kwenye bakuli la mtoli kisha akaanza kula. Inabidi tujaze friji sasa, maana sio kwa kula huko, alizungumza Patricia, na Mrs. Alhaji alimuuliza Sani, umesikia hiyo? Haina tabu, nitamletea hata soko zima. Kisha wakacheka wote. Asanteni, nafikiri nimeshiba, alisema Maira na kuinuka zake kisha akaondoka. Sani na yeye alistop kula. Amekasirika eh? Alimuuliza mama yake, na mama yake alijibu, sidhani, itakuwa ameshiba. Si nilikwambia ameshakula tayari? Sawa, alisema Sani na kuchukua kijiko, ila alipotaka kupeleka mdomoni alirudisha chini na kusema, amekasirika bwana. Aliinuka na kuanza kumfuata Maira huku akimuita. Una shida gani? Mbona unanitazama hivyo? Aliuliza Mr. Alhaji akimtazama mwanae Thabit. Thabit alisogeza kiti na kuondoka zake. Na ndio maana namchukia huyo binti. Watoto wangu wote wameshakula chakula nilichokipika mimi. Yaani kwa ajili yake tu namchukia sana mimi. Na yeye aliamka kisha akaondoka zake, na alibaki Patricia aliyekuwa akitabasamu. Mimi ndo napenda hivi. Endelea kumchukia na kumchukia zaidi. Na mimi ndo nataka iwe hivyo hivyo. Maira aliita sana, na Maira alifuta machozi yake kisha akaanza kuanua nguo. Unafanyaje huko nje? Naanua nguo. Nataka nimsaidie mama kukunja kwa sababu alisema kama amefua yeye. Lakini sasa hivi ni usiku sana. Twende ndani. Hapana, nitakuja. Wewe tangulia tu, alisema Maira. Mimi ndo nimekwambia twende ndani. Hapa nje kuna baridi. Sani, wewe nenda tu ndani. Mimi nitakuja. Si unaona zimebaki tu kama kamba sita tu hapa. Sawa, nakaa hapa nje na kusubiri. Ukimaliza twende wote ndani. Sawa, alijibu Maira na kuanza kuisha nguo moja baada ya nyingine, alikunja na kuweka pembeni. Zilipita kama dakika 10 na Sani aliamua kwenda kumuinua na kuondoka naye. Mimi sipendi mwanamke awe mbishi. Wewe utambui hali ulionayo? Bado unang'ang'ania tu kukaa kwenye baridi. Sani, aliita Maira. Nyamaza bana, alisema Sani na kumfikisha mkewe kitandani. Wewe usithubutu kushusha mguu chini, alisema Sani, na Maira alirudisha mguu wake kitandani. Sani aliingia akiwa yupo na hotpot tatu. Surprise, alisema Sani na kwenda kuweka chakula kitandani. Nakuja, usigusi chochote. Zilipita dakika 3. Mimi nina njaa bwana. Sijala kitu tangu ile chai ya asubuhi, sijui kameenda wapi akanako. Alianza kushusha mguu na alisikia sauti ikizungumza. Si nimesema usishushe miguu yako chini we dem? Nitakuzingua sasa hivi. Haya, haraka, rudisha miguu yako kitandani. Maira alirudisha mguu wake taratibu kitandani na Sani aliendelea kulalamika. Sasa simrudishe jamani, mbona hivyo? Alizungumza Maira na Sani alimwambia, nyosha mikono yako. Maira alinyosha na Sani alichukua mafuta na kuanza kumpaka mikononi. Kama una allergy na sabuni ya unga, wakati mwingine usifuke kutumia sabuni hiyo. Abe, alitikia Maira ambaye alimshangaa tu Sani. Sani alimtizama tu. Sawa, alijibu Maira baada ya kumpaka mafuta. Alichukua chakula kilichokuwa cha mchana alichokuwa amekipika Maira. We, si ulikataa kula wewe? He, nitakataa chakula kilichopika mke wangu kwa mara ya kwanza? Aliuliza Sani na Maira alitabasamu. Ila nilichanganya na mboga, lakini hakijaharibika, nimeshakipasha. Hivyo tuanze kula. Hizo hotpot nyingine mbili kubwa imejaa mtori na hii hapa imejaa chapati. Hivyo leo tule mpaka, alisema Sani kisha akamsogelea Maira na kumpiga busu. Nashukuru kunifichia madhaifu ya mama yangu. Ila mimi ni mume wako na kama atakusumbua sana utaniambia ili tuhame hapa. Maana si vyema kuumia mwenyewe moyoni mwako, sawa? Maira alitikisa kichwa ishara ya sawa huku machozi yakimtoka. Nyamaza, alisema Sani na kumfuta machozi Maira. Kunywa kwanza juisi ndio ule chakula, maana umekaa muda mrefu bila kula. Wewe je? Ulipovuta kiti kutaka kukaa, nilijua kwa kwamba hujala. Na nilipokwenda jikoni nilikuta chakula ulichokuwa umepika kipo kwenye dustbin. Hivyo niliamini pia mama amesema uongo pindi aliposema kwamba hujafanya chochote tangu asubuhi. Kwani niliona mikono yake ilivyokuwa imesugua na ilikuwa na ubaridi. Samahani, lakini sikutaka mama yako aonekane mbaya kwako.
Kwa hiyo wewe unataka uonekane mbaya kwangu? Hapana, alijibu Maira kwa haraka haraka huku machozi yakimtoka. Haya, nyamaza, kunywa juice kwanza. Maira alianza kunywa. Maira aliita Sani. Unajua kwa sasa usijali kuhusu mama wala mimi. Jali kuhusu mtoto wetu aliyepo tumboni mwako. Na anatakiwa aje duniani akiwa mzima kabisa wa afya. Hivyo usikubali kupokea kashfa yoyote au jambo lolote ambalo litamwathiri mtoto, sawa? Sawa, alijibu Maira. Haya, malizia juisi. Sawa, na wewe uache basi kulia. Nani analia? Aliuliza Sani. Si wewe hapo? Ni vimachozi hivyo. Hauna adabu wewe kwa mume wako, alisema Sani na kuyafuta machozi yake ambayo tayari yalikuwa yameanza kuteremka mashavuni mwake. Maira alitabasamu huku na yeye akitaka kufuta machozi yake. Usishike macho na hiyo dawa, itakuwasha sana, alisema Sani na kutabasamu. Je, binti Maira ataishi maisha gani ndani ya nyumba ya kina Sani ikiwa mke wake anatangaza kwamba hampendi na chuki zote zinapandikizwa mwanadada Patricia ambaye ameapa ya kusema ya kwamba Maira ataondoka mwenyewe ndani ya nyumba hiyo? Majibu yatapatikana katika sehemu inayofuata na itakuwa ni sehemu ya 14 ya simulizi hii nzuri iitwayo Hatima Yangu. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 14. Kumbuka hii ni season 1 na tutakuwa na msimu wa pili.